Yes, mpenzi mtazamaji wa chaneli yako pendwa kabisa ya Burudani Plus inayokuletea habari zote za michezo na burudani zinazokiki ndani na nje ya Tanzania. Nipende kukukaribisha na pia kukushukuru kwa kuendelea kutusapoti chaneli hii ya Burudani Plus kwa kuview, kucomment, kulike na kushare na kutufanya tuwe juu zaidi. Pia kama wewe ni mgeni na ni mara yako ya kwanza kabisa kujiunga na kurasa hii ya Burudani Plus, basi tu nikukumbushe kusubscribe, na kama haujui kusubscribe, video inaelekeza hapo chini ya description kuna maneno ambayo yameandikwa kwa rangi nyekundu subscribe. Itabidi uyabonyeze hayo maneno, pia itatokea alama ya kengele, na pia ikitokea alama ya kengele ibonyeze. Basi baada ya kubonyeza utakuwa tayari ushajiunga na chaneli hii ya Burudani Plus na utaweza kupata habari zote zinazotokea kwenye kurasa hii. Basi moja kwa moja nikurudishe habari zilizotufikia kuhusu beki kitasa, wanaita ukuta wa Yeriko, mchezaji wa Simba Sports Club Che Malon Fondo ametoa ya moyoni na kuwatolea uvivu watu na kuwaambia maneno ya kuachana kabisa ili wasimzoee. Che Malone amesema kwamba kazi yake ni nanukuu maneno yake, anasema kazi yangu ni kucheza mpira na sio kujisifia. Wanaotazama ndio wanapaswa kusema mimi ni bora, ila sio kujisemea. Ila ukiniambia nikutajie mabeki bora wakati kwenye hii nchi, maana yake wawili wa kwanza wanapaswa kutoka Yanga kwa kuwa hawajiruhusu bao lolote mpaka sasa. Hapo nikimzungumzia Ibrahim Bacca na Dickson Job, wapo vizuri sana. Kisha Fontaines yupo.